Sana. Mimi ni Kiti Geji Zote, ni mwalimu mkuu pale Dindiri Primary. Mr. Tunje pole, tulikuwa sote Chasimba Central kwa miaka kadhaa, alafu baadaye nikatoka pale nikaenda Dindiri, nawe ukatoka ukaenda Bokini. Nikiwa Bokini kule, mimi ni kama chairman wa Ng'ombeni Cluster. Kwa hivyo Mr. Tunje iko chini yangu, Mr. Kusa yuko chini yangu na wengine. Kwa hiyo Mr. Tunje, pole sana na Mungu akupe nguvu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa niaba yangu na familia yangu na kwa niaba ya KEPSHA yote, Kenya Primary Head Teachers Association, ninaomba kutoa rambirambi zangu kwa ajili ya kuondokewa na mama ambaye ni mama yetu sote. Tumekuja hapa ni kwa ajili ya Mr. Tunje ambaye ni mwalimu mwenzetu. Mr. Tunje, kuwa pole sana, tumekuja kuwa na wewe, lakini zaidi ni kwamba Mungu atazidi kukufariji. Kwa hivyo waombolezaji wenzangu, ninaomba Mungu akazidi kuwa mfariji. Jina langu naamini kwamba wengi wananijua kwa sababu mimi nimefundisha kwingi sana. Mr. Kusa amesisitiza hapa kwamba mimi na Madam Chonga, mimi naitwa Dorcas Chonga na ninajulikana sana kwa sababu nimefundisha kwingi, nimekuwa Ziani, nimekuwa Chasimba, nimekuwa Kolongoni na saa hii ni mwalimu mkuu wa Kidutani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninasema tuwe pole sana. Labda nipitisha ujumbe kidogo kwa niaba ya walimu wakuu, ni kwamba ninaomba wazazi tuende tuchukue birth certificates kwa sababu zinatusumbua sana. Birth certificates, mtoto ambaye hana birth certificate hajulikani na serikali. Kwa hivyo tuna kipindi kigumu cha kuandikisha watoto right from chekechea mpaka grade 9. Hakikisha kwamba una birth certificate, na bila hiyo mtoto wako hawezi kupata mgao wa serikali. Kwa hivyo kwa niaba ya walimu wakuu wenzangu, tunaomba tukikutana tarehe 6 tuone kwamba watoto wetu wana birth certificate, na tarehe 6 watoto waje shuleni, walimu tutakuwa huko tukiwasubiri. Otherwise, mama yetu lala salama na Mungu akutangulie. Hiyo ndiyo njia yetu sote. Asanteni na Mungu awabariki nyote.
Asanteni sana. Asanteni sana walimu wakuu wa Chonyi kwa risala hizo za rambirambi. Basi wacha nisonge mbele katika kitengo kingine cha walimu. Kama kuna mwakilishi wa BBS kama iko, alafu ikipatwa na Imarika, tafadhali kama Imarika pia delegate yeyote, haijalishi umetoka Chonyi, hata kama umetoka Kilifi wapi, wewe ni mwakilishi wa kile chama cha Imarika, tunakuomba ukaweze kufika. Na kama hakuna, basi wacha niinue viongozi wa welfare ya Chonyi Teachers. Walimu walikuja pamoja wakaform welfare na wako na viongozi wao. Hivyo basi tafadhali viongozi wa Chonyi Teachers Welfare popote mlipo, na waomba mkaweze kusonga hapa mbele na mkaweze kumfariji mwenzetu. Asanteni sana viongozi, karibuni.
Asante sana MC. Waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Sanga Mwangolo Chimwaga. Nimekuja hapa kwa pande mbili. Pande ya kwanza, mtoto mkubwa wa Rimba Mkuna ambaye ni Mkambe, ni nyanyangu mzaa babangu. Kwa hivyo wacha mwanzo nianze kutoa kwa niaba ya familia ya Mkambe Rimba.
Chimwaga kwa jumla, wacha nitoe risala zangu za rambirambi kwa wakazi wote wa Rock City Chasimba, Wamongwe wote, kina babu, kina nyanya, mama zangu wadogo na wote ambao wako hapa, poleni sana kwa kuondokewa. Babu, zaidi ya yote, babu, zaidi ya yote, kwa upande wa pili, mimi nikiwa kiongozi, nikiwa chairman wa Chonyi Teachers, wacha nitoe risala za rambirambi kwa babu yangu Bechiro. Kwa upande wa pili, kwa babu Bechiro ambaye amepoteza mama mzazi, ikiwa ni mwalimu mwenzetu, kama chairman wa Chonyi Teachers Welfare, kwa niaba ya walimu wote wa Chonyi, wacha nipeane rambirambi zangu kwa familia yote. Babu Bechiro ambaye tunamjua kule kwa shule zetu kama Tunje Rimba, mwalimu wa Bokini, pole sana, pamoja na ndugu zako wote ambao wameondokewa na mama mzazi, wale wote mbari yote ya hapa kwa Barawa Mkuna na Rimba Mkuna, poleni sana. Mungu wa mbinguni awafariji na wape nguvu ya kuhimili kifo hichi. Mama mkubwa, pole sana, nenda ulale salama mahali ambapo Mungu amekuchagulia. Wacha nisiongee sana kwa sababu niko na kiongozi mwenzangu amalizie kwa niaba ya walimu wote. Poleni sana, Mungu awapatie faraja ya kudumu na Mungu aondolee majonzi yote na muwe na wakati mwema. Asanteni sana.
Asante. Asante Bwana Chairman. Basi waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Chonyi Teachers wote natoa rambirambi zangu na za walimu wote kwa familia ya Bwana Tunje ambaye ni mwalimu mwenzetu. Jina naitwa Madam Lozi, mwalimu Mbuyuni Primary, na tukiwa walimu kutoka shule mbalimbali tuko hapa kwa sababu ya muungano wa walimu wote wa Chonyi Sub County ambao tunashirikiana, na katika shughuli kama hizi tunahitajika kwa ajili ya kulia na wenzetu, kupeana bega ili yule mwalimu mhusika akaweze kufarijika. Zaidi ya yote nasema faraja ya mwanadamu inaisha, lakini faraja ya Mungu basi ni ya kuendelea. Nataka niwape moyo familia, hasa Bwana Tunje ambaye ameondokewa na mamake, ya kwamba tumtumainie Bwana kwa sababu haya yote ni lazima yatendeke. Mimi na wewe tuko hapa, lakini hatujajua baada ya hapa ni nani atakayekuwa next. Kwa hivyo tuwe na utayari na tukubali lile jambo ambalo limetendeka, kwa sababu sote njia ni hiyo hiyo. Basi anayeongea ni treasurer katika hicho kitengo cha walimu wa Chonyi. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuomboleza pamoja na mwalimu wenzetu Bwana Tunje, na sitaki kuwa na mengi, ningependa tu kualika walimu wote, maana tuko katika hiyo tent moja. Kuna request ambayo imetolewa ya kwamba tuweze kuzungukia mwili pamoja na mwalimu mwenzetu pale, na tufanye hivyo tafadhali, walimu wenzangu, taweze kutoka pale aste aste tufike pale, na DJ kama ulivyoarifiwa ya kwamba utupatie request moja kwa ajili ya kuzungukia mwili pamoja na mwalimu mwenzetu. Karibuni walimu, karibuni.
Elimu basi hiyo.
Kuna nguo zimeanguka upande huu.
Basi kwa sababu ya wakati